Sasa bwana, tunazungumzia sharubu za paka.
Mm. Eh.
Ewa. Bwana, watu wanachukulia zile sharubu
Mm.
Mm.
za paka kama mapambo tu ya usoni hivi, lakini kitaalamu ni moja kati ya viungo nyeti sana kwa paka.
Mm. Mm.
Yaani unaweza inampendezesha paka tu ukiona zile, lakini kiuhalisia ni kitu muhimu sana, sababu zile zimeunganishwa moja kwa moja na mfumo wa neva kiasi kwamba inamsaidia kumpa uwezo wa kuona bila kutumia macho.
Eh.
Sasa kazi za sharubu, tuanzie hapo.
Mm.
Mm.
Paka hatumii macho pekee kujua kama atapita kwenye tundu.
Okay.
Yaani zile sharubu zina urefu unaolingana na upana wa mwili wake. Kwa hiyo anazitumia kama rula ya asili.
Du.
Akipitisha kichwa, sharubu zisipogusa ukuta, anajua hapa mimi napita.
Mm.
Na anapita salama bila kukwama. Ndio Baraka alikuwa anasema hapo. Uwezo wa kuona kwenye giza lile, tuseme giza totoro,
Mm.
Mm.
ni kwamba tofauti na binadamu, yani paka hahitaji mwanga mwingi kuona kilicho mbele yake. Sharubu baba.
Mm.
Mzee wa kunyunyiza.
Eh.
Sharubu zinamsaidia kugundua mabadiliko madogo madogo ya hewa, air currents, kwa wakati huo.
Mm.
Okay.
Inamaanisha kwamba paka anaweza kuhisi kitu kilichopo mbele yake hata kama hakionekani. Ndio maana paka ni mwindaji mzuri sana pia wakati wa usiku.
Mm.
Mm.
Usiku.
Yeah.
Eh.
Umeona bwana eh? Lakini unajua kwenye macho kwa juu pia kuna mshakuchunguza?
Eh.
Mm.
Eh.
Kuna nyingine kama sharubu zile. Zile zinamsaidia kufumba macho kwa haraka kabla ya kitu au mdudu kumdhuru.
Kijafika.
Yes, Na miguuni anavyo vidogo vile vinamsaidia kuhisi kwamba mawindo aliyoyakamata bado yana nguvu ya kupambana naye au tayari mfanyaje yamepoteza uhai.
Mm.
Mm.
Sasa bwana, nataka nikufahamishe kuhusiana na mudi za paka kupitia sharubu.
Mhm.
Zikienda mbele zile sharubu, kama
Mhm.
Mm.
una paka utafanya utafiti. Sharubu zikienda mbele hivi,
Zikienda mbelaje?
sharubu kuna namna anaweza kama zikaenda mbele pale ana shauku ya kuwinda.
Eh.
Oh.
Yani we si mdomo pia una uwezo wa kuchezesha.
Yeah.
Yes, ndivyo ambavyo na yeye ukiziona zimesonga hivi na utamuona tu hadi ana bendi hivi anashuka chini.
Zikibandana na uso hapo ana hasira au anaogopa.
Eh. Mm.
Paka huyo.
Mm.
Eh.
Zikilegea ametulia, hana wasiwasi, hana stress.
Ka relax. So shida zake.
Zikilegea hana stress. Sisi tunaelewana?
Yeah.
Eh.
Paka huyo.
Paka.
Na zile sharubu zinamsaidia pia wakati wa kupanga kuruka au kufanya hesabu za umbali, anatumia kuhakikisha kwamba hawezi kupoteza usawa.
Mm.
Zinampa makisio halisi kwamba upanya nikimrukia hivi, makisio halisi
Ah.
Nitamfikia.
yanatokana na zile sharubu.
Okay.
Waweza ukaona eh? Kwa hiyo hata njia ikiwa imejifunga funga, namna ya kupita, sharubu ndo zinampa uelekeo, hapo unapita utapenya.
Mm.
Mm.
Na inakuwa hivyo. Wakati unampa chakula,
Mm.
Mm.
sawa, au kitu kisichojulikana, anazileta mbele kwanza.
Mm.
Na zikihisi sura na kioo cha kitu hicho, wanajua hiki ni salama au sio salama.
Du, kwao anajua.
Mm.
Kupitia sharubu kuna namna anapata hisia. Ndio maana mwanzoni nimesema zimeunganishwa na neva.
Mm.
Umeona eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mabadiliko madogo madogo ya hewa sio nini kupitia zile sharubu
Mm.
Kila kitu.
bwana, vizuri kabisa. Yani hivyo. Kwa hiyo lazima uelewe. Ukiona vitu vimerudi nyuma, jua hapa ana hasira.
Mm.
Lazima umsome kukabiliana naye, sawa eh? Lakini baadhi ya paka wanatumia hizo sharubu zao kuashiria wanyama wengine au wanadamu hali zao kama ishara ya kucheka, kuogopa au kuonya.
Mm.
Mm.
Kuna namna. Kwa hiyo kadiri ambavyo unakaa naye ukamsoma zaidi, unagundua Matendo yake kupitia hizo sharubu.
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 Yes, manake huyo ulisema nani alizinyoa?
Yupo bwana mdogo.
Yaani pale alimpoteza.
Kijana wangu.
Alimpoteza.
Na alikuwa ananiambia nafanya utafiti.
Du.
Wakati huo dogo bado mdogo sana. Nafanya utafiti. Nikamwangalia sasa tayari kaishamkata. Nikamwambia naliza huku. Nilimpapasa papasa akajilaza, nikamalizia na za upande wa pili.
Kwa mkasi.
Sasa alichokuwa anasubiria, alikuwa anataka kuona, kwa sababu tulimwambia kwamba zile zinamsaidia kuangalia kwamba zikipita tu zile mwili yote
Unapita.
Umepita.
Sasa akawa anasubiria aone
anavyojigonga kwa mawazo yake sasa.
Kwamba huyu tayari nishampunguzia urefu wa zile sharubu.
Acha akajipigia.
Atatoboa. Atatoboa.
Okay. Bwana, kitu gani kimekuvutia au kidogo kimekushangaza kuhusiana na sharubu za paka au namna ambavyo kazi yake?